Mara nyingine Yesu anaangalia ile mali tumefika na kufinywa. Yeye mwenyewe kwa sababu anajua ya kwamba hawa watu, huyu mtu ni wa Mungu kupitia kwa mimi Yesu.
Amen.
Sasa uteremuka kutoka juu na kukuokoa.
Amen. Amen.
Yesu utetea kanisa, ama Yesu anakutetea kwa sababu wewe umekombolewa kwa damu yake Yesu.
Amen.
Number 2, Yesu anakutetea kwa sababu umekufa pamoja naye
Amen.
na ukafufuka pamoja naye katika upya ya uzima. Sasa Yesu hapa, wakati wewe una mambo mengi, lazima akutetee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaona Yesu akitetea kanisa wakati Paulo aliposimama akiwa katika serikali, akasimama kuua kanisa, akasimama kuangamiza kanisa katika Jerusalem, akasimama kuona ya kwamba watumishi wa Mungu wamefungwa. Paulo huyu mmoja ambaye ameandika hizi vitabu, yeye mwenyewe alikuwa anachukia kanisa. Paulo huyu ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume, akaandika Warumi, akaandika Waibrania, akaandika vitabu nyingi, akaandika Timotheo, akaandika vitabu ya Thesalonike. Huyu ndiye ninaongea habari yake. Huyu mtu alikuwa anachukia kanisa, roho ya shetani mbaya ilikuwa imemuingia, akaanza kutesa kanisa kwa sababu yeye alikuwa kwa upande wa serikali, alikuwa mtu mkubwa, mwanasheria. Paulo akatesa kanisa sana, mpaka kanisa wakisikia Paulo ako mahali fulani walikuwa wanatoroka. Kanisa ingesimama kwa sababu wanajua tutafungwa kwa sababu Paulo anakuja. Haleluya. Akatesa kanisa la Mungu kwa muda, akaangamiza watu wa Mungu. Injili ikasimama kwa sababu ya Paulo. Lakini atukuzwe Yesu, kwa sababu baada ya Paulo kutesa kanisa, Yesu mwenyewe alikuja. Hata hakutumana, alikuja Yesu mwenyewe. Mesia alishuka akamwambia yeye kwamba mbona wewe unaniudhi? Haleluya. Paulo alipotesa kanisa na kuendelea kutesa, ilibidi kwa sababu kanisa imefinyika, ikabidi Yesu mwenyewe, hakutuma malaika Gabrieli, hakutuma malaika zingine, hakutuma mitume, hakutuma nani, yeye mwenyewe personally akakuja. Kanisa wangekuwa wamempigia Yesu sadaka nzuri kama kanisa ingekuwa, kama wewe ulali, kama wewe kweli unasikia injili, kwamba unasikia kwamba kumbe wakati umeteswa yeye mwenyewe uja, yeye mwenyewe ushuka, yeye mwenyewe atumi malaika, atumi nani, anakuja yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anakuja. Haleluya. Kanisa likateseka kwa muda mrefu, lakini Yesu akashuka kwa barabara, kwa sababu Paulo alienda akachukua barua, kibali ya wakubwa, ili aende Damaski, kwa sababu alijua Damaski, kule pande wa Damaski kulikuwa na Wakristo na kulikuwa na watu ambao wanahubiri Injili. Akaomba ruhusa na kupewa barua ya kwenda kuwakamata hiyo watu. Sasa alipopewa barua hiyo na mamlaka katika koti ya wakati huu, akapewa, akaenda Damaski kwenda kuangamiza kanisa. Amen. Akiwa na ile kibali, ile oda ya kotini kwamba amekubaliwa kwenda kushika kanisa na kuwafunga na kuwaweka ndani watoto kwa wanawake kwa wanaume. Yeye akaenda na ujasiri wake na elimu yake kukamata kanisa kule Damaski.
Sasa alipokuwa pale barabarani akakutana na mwenye kanisa, akakutana na mwenye hiyo watu, akakutana na mwenye kanisa, akakutana naye kwa barabarani kabla hajawakamata. Haleluya! Akakutana na Yesu mwenyewe, akapigwa na radi ya mbinguni, lightning from heaven, ikapiga radi kutoka juu, ikapiga Paulo mpaka chini. Akaambiwa, mbona wewe unaniudhi? Haleluya! Hiyo shida ambayo uko naye na sisi tuko naye na hiyo maadui tuko naye leo hii, watapigwa na radi kutoka juu, the lightning from heaven. Hiyo maadui ambayo wamekufinya, haleluya, zungumza na Yesu, atapigwa na radi kutoka juu. Ataambiwa, mbona unaudhi mtu wangu? Mbona unatesa huyu mtu wangu? Haleluya. Paulo alipoanguka, ujue ninaongea na mtu ambaye ni mtume wa Mungu kabla hajaokolewa. Paulo akauliza, wewe ni nani? Wewe ni nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu naongea na wewe. Mbona wewe unaniudhi? Haleluya. Mwenyewe alikuja. Yesu mwenyewe hutetea kanisa yake, kwa sababu kanisa wamekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu kanisa wamekombolewa kupitia yeye. Kwa sababu wewe umekombolewa kupitia kwa damu ya Yesu. Haleluya. Na baada ya kukombolewa ukakufa pamoja naye katika ubatizo na ukafufuka katika utukufu wake. Na ndiyo maana Yesu anakutetea wewe. Yesu hutetea watu hata wakati mambo imeharibika. Amen. Wakati mambo imekuharibikia kabisa, Yesu anatokea hapo. Unakuta mambo ilikuwa imeharibika sana, lakini sasa ikafika mahali Yesu anakutetea. Haleluya. Hata umefinywa sana na maisha. Haleluya. Landlord ama landlady anataka kufunga nyumba yako. Sasa Yesu anaweza kukutetea, umwambie nilikosa pesa, nikataka hivi, nikakosa, lakini nipe tu wiki mbili. Yesu anaingia ndani ya huyo landlord, hawezi funga hiyo mlango, anakupatia hiyo siku umesema, sababu anatetea wewe. Utetea watu wake kwa njia mingi. Unataka kufutwa kazi, lakini ile boss Mungu atamuingia hata kufuta kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu hutetea watu wake kwa sababu amewakomboa, ni watu wake. Haleluya. Anajua ya kwamba hii ni watu wangu. Yesu akasema nini? Akasema ya kwamba mbona unatesa, unanitesa? Akaambia Paulo, saa hiyo ako chini, amepigwa na radi kutoka juu. Wewe unacheza na lightning ile paa. Alipigwa na zaidi ya ile mnasikianga. Alipigwa mpaka chini, mpaka akawa kipofu. Akawa haoni. Akauliza, wewe ni nani Bwana? Akasema, mimi ni Yesu. Mbona unanitesa? Mbona waniudhi wewe kwa kutesa kanisa? Akawa kipofu. Haleluya. Kwa sababu Mungu hupenda kanisa. Mungu hutetea kanisa. Mungu anakutetea wewe. Mungu anakujali wewe ambaye umemwamini yeye. Una mtetezi ambaye jina lake anaitwa Yesu, ambaye anakutetea kwa kila usiku na mchana. Hata wakati mambo imeharibika ndio Yesu huja. Wakati umedharauliwa ndio Yesu kuja. Wakati unaonekana ya kwamba hufai, Yesu ndiye anakuja wakati huo. Anasema huyu anafaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Wakati unaonekana ya kwamba wewe uko chini na Yesu anakuinua, na unaonekana ya kwamba wewe hauko chini tena. Haleluya.
Kwa sababu Mungu anajua ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni wao. Wewe ni wa huko. Wewe ni wa urithi wa Mungu. Wewe ni wa mali wa Mungu. Kwa hivyo lazima ulindwe. Mungu linda watu wake. Lazima uwe na security ya kutosha kwa sababu Mungu anakupenda. Na Mungu anapenda kanisa. Na Mungu anapenda wale ambao wameokolewa kwa damu ya Yesu na wakafia ile dhambi na wakabatizwa tena. Anapenda hiyo watu. Kwa hivyo lazima uwe na security ya kutosha. Saa ingine uliza Mungu wakati umefinywa, wapi Yesu umetoa security? Wapi security yangu? Bodyguards zangu ziko wapi? Kwa sababu lazima ulindwe kwa sababu anakupenda. Wewe unapotembea wewe umelindwa na malaika, umelindwa na Roho Mtakatifu, umelindwa ulalapo, umelindwa ukiwa kazini. Unalindwa kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 9. Msomaji atanisomea mstari wa kwanza mpaka 7. Matendo ya Mitume. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume chapter Acts of Apostles chapter 9 verse 1 to 7. Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza tutasoma mpaka 7. Alafu tutaruka mpaka 17.
Amen.
Tusikize neno la Mungu, jinsi Mungu aliokoa kanisa lake, jinsi Mungu anapenda kanisa, jinsi Mungu hupenda watu ambayo wamemwamini kwa roho yote, kwa roho na kweli. Utetea mtu kama wewe, anakutetea wewe wakati uko na shida, hata ugonjwa, anakutetea wakati wa ugonjwa, anakuponya. Sababu kuna wale wamekufa kwa malaria na wewe ukashikwa na malaria na utakufa na hukukufa. Hata wengine walishikwa na homa na wakakufa, lemonia wakakufa, na ukashikwa na lemonia na wewe hukukufa. Na lemonia ni ile ile, malaria ni ile ile, na wewe ulipona na mwingine akafa. Kwa sababu Yesu amekutetea, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Msomaji nisomee.
Matendo ya Mitume 9:1. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu kwa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Amen.
Haleluya. Soma mstari wa 17, ruka mpaka 17. The same chapter.
Matendo ya Mitume 9:17. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama mangamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Asante, tumpe Yesu sadaka nzuri. Tumpe Yesu tena sadaka nzuri. Ni kwa sababu Yesu alitetea kanisa lake wakati kanisa ilipokuwa inaenda kuangamia, wakati kanisa ilipoenda kukamatwa, wakati watu wa Mungu walikuwa wameandikiwa barua ya kukamatwa na kuangamia, wakati watu wa Mungu walikuwa wamewekwa waende kwa jela, Yesu akatetea kanisa lake. Yesu akasimama na akaongea ya kwamba mbona unanitesea watu wangu? Haleluya. Mara ule Paulo akawa kipofu kwa sababu ile nguvu zilitoka juu mbinguni, zilikuwa za juu sana, zilikuwa ni ya kiwango kikubwa sana. Wakati radi ilitoka kwa juu, miale ikatoka juu, akapigwa mpaka chini. Na haikuwa mvua, sio ile ya mvua hii, hii ni kutoka juu, hii ni automatic, ikampiga mpaka yeye chini. Ile nguvu ilikuwa nazo zikaisha, zile elimu ilikuwa nazo zikaisha, ile barua alikuwa amepewa zikaisha. Ni kwa sababu yeye mwenyewe mfalme wa kanisa, mfalme wa watu wake, alishuka mwenyewe mpaka akaongea naye, akawa kipofu. Haleluya. Sasa mwanafunzi mmoja anaitwa Anania akatumwa kwenda kumwombea Paulo kwa sababu amekuwa kipofu. Alipofika pale akamwekea mikono, na alipomwekelea mikono zile maganda vitu zikaanguka kwa macho yake. Paulo akaona tena katika jina la Yesu. Akapewa uwezo tena ya kuona kwa jina na kwa ukuu kubwa wa Yesu. Akaanza kuona tena kwa sababu alitubu dhambi, akaamini Yesu sasa, akaokoka tena, akamrudia yeye ambaye aliyemuudhi, akatubu dhambi zake, akaanza kuona. Paulo akaanza kuwa na macho ya kuona, na akaongezewa macho ingine ya ndani ya kutambua ya kwamba kumbe wale watu niliokuwa na watesa ni wa Yesu, na walikuwa kwenye haki, na walikuwa na ubiri ukweli, na Yesu ni mkweli. Haleluya. Maandiko yanasema akainuka na akabatizwa, na alipobatizwa akapewa chakula na kukula, akapata nguvu kwa jina la Yesu. Sasa unaona ya kwamba Paulo baada ya yeye kuamini Yesu akawa mitume, kwa sababu ile ufahamu na kumwamini Yesu, Yesu akamtumia tena akawa mitume mkubwa kuliko watume wengine. Na ndio tunahubiri habari yake saa hii, na ndio Mungu alimtumia katika Roho Mtakatifu na kuokoa watu wengi sana, kwa sababu alipata macho ya kuona. Alipowekelewa mikono, zile takataka zilikuwa ndani yake, ile vitu zilikuwa zimemfunga ikatoka, akaanza kuona Yesu. Akawa na macho ya kuona neno la Mungu, akawa na macho ya kusikia na sauti ya kusikia neno la Mungu, na akawa na masikio ya kusikia neno la Mungu. Akawa sasa mwanafunzi wa Yesu tena. Kwa hivyo Mungu atakutetea wakati umeamini yeye na kukaa katika mafundisho yake na kukaa katika utakatifu wake. Hapo ndio Mungu anakuokoa. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anakutetea wakati wewe uko na shida, kwa sababu Mungu hutetea kanisa lake. Kupitia kwa damu ya Yesu, Mungu anatutetea, anakutetea wewe. Haleluya. Na uombe Mungu akupatie macho ya kuona. Upate macho ya kuona Yesu. Upate macho ya kutambua Yesu. Upate macho ya kiroho ya kujua neno la Mungu. Haleluya. Upate macho ya kuona ya kwamba kuna uzima wa milele katika ndani ya Yesu. Upate macho ya kuona ya kwamba tunaenda mbinguni.
Unapewa macho. Zile takataka zimetufunga katika macho zinaanguka katika jina la Yesu. Ile kitu kimekufunga zinatolewa kwa jina la Yesu. Na unapata kuamuka tena na kuanza kuendelea na kuenda katika mbele katika neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu anatetea kanisa lake. Wakati tumefika mwisho ndio Yesu anakuja. Wakati nimefika mwisho Yesu anakuja. Hata kama kuna kesi imekupata ambaye ni ya uongo umewekelewa, Yesu kuja dakika ya mwisho anakuokoa kwa ile kesi. Ile aibu ambayo umewekwa anakuokoa kutokana na aibu. Yesu anakuokoa wewe kutokana na hiyo aibu na shida ambayo uko naye. Kwa hivyo shida yote leo umwambie Yesu niokoe, kwa sababu wewe huja kuokoa watu wako. Wacha Yesu atuokoe leo katika jina la Yesu, tukapata kukombolewa kutokana na shida. Yeye mwenyewe huja. Kwa nini ulikuwa mgonjwa ukapona? Ni kwa sababu Yesu alikuokoa. Kwa nini kulikuwa na kesi na ikakwisha? Ni kwa sababu Yesu alikuja. Mtu wa Mungu lazima umpe sifa Mungu kwa kila jambo unapitia. Hata barabarani umeenda mahali mpaka ukafika, unamwambia Yesu, nimefika leo hapa kwa hii safari yangu ni kwa sababu yako Yesu. Haleluya. Hata umelala mpaka asubuhi, Yesu ni wewe umefika, umenifanya nifike asubuhi leo. Yesu ni wewe ndio umetupatia chakula ya leo. Mtu wa Mungu lazima usifu Mungu kwa kila jambo. Wewe Yesu unanipenda kwa sababu nilikuwa na mateso mingi, nilikuwa nimekosa pesa na Mungu ukatuma mtu akanipatia pesa. Wewe Yesu ni mzuri, umeniokoa kutokana na hii. Tulikuwa na ugonjwa katika nyumba na sasa hatuna Yesu. Sasa wewe ni Yesu umefanya, umekuja ukatuokoa. Haleluya. Sikukuwa na kazi na sasa niko na kazi. Umetuma mtu akaniitia kibarua nikafanya na nikapata pesa. Ni wewe Mungu umefanya haya kwa sababu unakuja kuniokoa. Haleluya. Mtu wa Mungu lazima umpe Mungu sifa kwa sababu ni yeye ndiye ametenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamweka mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia ulioijia. Haleluya. Anania ni mwanafunzi wa Yesu, akamwambia Paulo, nimetumwa na Yesu ambaye alikutokea kwa njia ukija. Haleluya. Wacha siku ya leo Mungu kwa jina la Yesu atokee shida yetu na tukawa shwari kwa jina la Yesu, na ikatatulika katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha yeye mwenyewe atatue hiyo shida ambayo tuko naye, hiyo kilio ambayo uko naye, hiyo mahitaji ambayo unataka. Wacha Yesu mwenyewe akuja aitatue katika jina la Yesu. Akaambiwa ya kwamba huyo ambaye mlikutana naye njiani na ndio amenituma nikuje kwako. Maana yule Yesu ambaye tunamtaja na ndio yuko hapa saa hii, aliyookoa Paulo na ndio yuko hapa saa hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliyookoa kanisa ndio tuko naye saa hii, na ndio ameokoa na sisi, na sisi ndio kanisa mpaka saa hii. Haleluya. Kwa hivyo lazima ukubali ya kwamba Yesu hutetea kanisa, na lazima akili yako iwaze ya kwamba kumbe Yesu huja Kuniokoa wakati mimi niko na shida. Wewe sasa, wakati utapojua namna hiyo, utajua ya kwamba una mlinzi ambaye ni mkubwa zaidi, aliye juu sana, ambaye atatatua ile shida yote na maadui. Haleluya! Kwa sababu hapa wewe uko na maadui mahali, kuna mtu anakuchukia wewe. Hiyo chuki, hiyo maadui wanataka uachizwe kazi, hawataki uendelee. Kazi yake ni kuongea vibaya juu yako, aongee mzuri juu yako, anataka uanguke ndio acheke. Si mnaona vile alikuwa ashaanguka, mambo yake imeisha. Anataka utembee bila viatu, ndio asema mnaona. Hataki watoto wako wakuwe wazuri, wasome vizuri. Maadui ni wengi. Anataka ufutwe kazi. Hata yule jirani anataka kukuangusha. Lakini ajui ya kwamba kuna mtetezi wako ambaye ni mkuu zaidi, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atakuja kukuokoa na maadui. Lakini umesikia ya kwamba maadui wanapigwa na radi nyingine tofauti mpaka wataanguka kwa jina la Yesu. Hata hiyo mchawi anaanguka kwa jina la Yesu. Na wachawi waanze kuanguka sasa hii kwa jina la Yesu. Hiyo mtu ameenda kwa mchawi, wanapigwa na radi ya Mungu. Na nasema wapigwe na radi ya Mungu kama vile Paulo. Wewe unaendea mwenzako ndio asiendelee huko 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 huko, hati kwa sababu ndio asiendelee. Wewe mchawi ambaye unaroga watu, maandiko nasema mchawi asiishi. Sema asiishi. Wote ambaye wanaendea watu wa Mungu kinyume wapigwe na radi ya Mungu kama ile ya Paulo, sababu hiyo radi ilionekana wakati wa Paulo na wakaanguka wote, wapigwe. Hiyo radi ambayo ilipiga Paulo bado inawapiga wachawi na wale wanakutesa kanisa na wale waasi wa kanisa, wapigwe na hiyo radi wakaanguka mpaka wamtambue Yesu, waseme Yesu ni Bwana. Au wachawi waseme Yesu ni Bwana, wakaokoka. Au maadui wakaokoka kwa kupigwa na lightning from heaven. Huyo huyo mtu anakusumbua huyo, ongea tu na Yesu. Yesu anamtatiza yeye. Hiyo ni kitu kidogo, anapigwa usiku, anaona mambo ya ajabu, anaanza kuotaota mambo isiyokuwa sawa. Hata kama amekuendea anaona wewe unanona tu. Hata kama alisema ukufe, wewe ukufe, anakuona unang'ara zaidi, unaanza kung'ara zaidi. Anashangaa huyu mtu na anang'ara sana na akufi, hata amekuroga na anasema akufi, hautakufa kwa sababu uko na Yesu. Haleluya! Na kazi yako itaendelea kabisa na utaendelea kupata kazi. Wewe unaendea watu ndio wasiendelee. Haleluya. Na kama uko hapa wewe ambaye unatesa watu wa Mungu kwa maneno, kwa sababu unaweza kuwa kanisani na wewe ndio unatumika na shetani kupinga watu wa Mungu na kupinga kanisa. Wewe ndio msingiti ndani ya kanisani. Haleluya. Chunga usipatikane ukapigwa na ile radi Paulo alipata hapo. Aliona mwangaza ya ajabu na akaanguka, alipigwa sana na hizo nguvu za Mungu. Kwa hivyo wale wachochezi wa kanisa, wale wanaendea kinyume kwa maneno kanisani, na wale watu wa kanisani na watu wa Mungu, chunga hiyo watu, kanisa ni ya Mungu. Chunga usipigwe mpaka unashangaa, mpaka maisha yako inaharibika kabisa. Wale wote ambao wako kinyume na kanisa la Mungu. Paulo alikuwa kinyume na kanisa, alipigwa na Yesu mwenyewe. Chunga usipigwe na Yesu mwenyewe. Na hii ni serious, Hii ni neno la Mungu, ninahubiri, ni neno la Mungu linasema kwamba Paulo alipigwa na Yesu akaanguka chini na akawa kipofu kwa sababu ya kupinga kanisa, kwa sababu ya kutesa kanisa. Wewe unaweza kuwa hapa na unatesa kanisani, unatesa watumishi wa Mungu, unatesa yule watu ambaye washirika, unaongea vibaya, utapigwa na radi ya Mungu, utapigwa mpaka maisha yako wewe hutajitambua tena. Ukitaka kufanya hii haikui, ukitaka kufanya hii hakui. Wewe unaona ni kama ulirogwa, na wewe mwenyewe ndio umetesa kanisa. Hapa sio mahali pa kuongea maneno mengi. Kama una maneno yako ongea huko, lakini si hapa, kwa sababu kanisa ni ya Mungu. Maadui zote ambaye ni maadui wa kanisa, Yesu mwenyewe atajitokeza na kupiga hiyo mtu kama vile alipiga Paulo. Haleluya. Kwa hivyo tunaposoma habari ya Paulo vile aliangamizwa akienda Damaski, akapigwa na Yesu kwa sababu ya kutesa kanisani. Na unajua kanisa ni moja. So ile kanisa ambayo Yesu alitetea na ndio atatetea mpaka saa hii. Kwa hivyo lazima tunapokuwa katika kanisa hii lazima tuwe na hofu sana na kuogopa na kutetemeka ili tusije tukapigwa na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wako pamoja nami? Kwa hivyo ni kusema nini? Hii ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba mahali tuko ni mahali ambapo Yesu yuko na analinda kanisa yake, analinda watumishi wake. So ukicheza hapo wewe mwenyewe unaangamia, kwa sababu yeye yuko kutetea watu wake, yeye yuko kukutetea wewe katika jina lake Yesu. Haleluya, inua mikono yako. Haleluya, haleluya, amen. Neno la Mungu ni hivyo. Saa ingine neno la Mungu inakuwa tamu, inakufurahisha. Yesu anakufurahisha. Saa ingine wewe ni mtoto wake, hata huko nyumbani saa ingine unafurahisha mtoto, watoto wanacheka, wanafurahi, mama mama mama, baba baba baba. Lakini saa ingine huyo baba amepinduka, amechuna yeye, analia, na alikuwa ni mzuri sana. Baba baba, anachuna ile mtoto tena. Hivyo hivyo Mungu iko. Saa ingine anaweza, ni watoto wa Mungu, tunaruka tunaruka, tunasikia hey, vizuri, na ni vizuri, ni watoto wa Mungu. Lakini saa ingine atakuchuna ukicheza na kanisa la Mungu. Wacha kucheza na madhabahu. Hii madhabahu ni moto ulao. Anasema ni Mungu ulao, ni moto. Heri kinywa chako isinene juu ya kanisa, kinyume na kanisa. Wachana na mambo ya Mungu kabisa. Usidanganye kwa jina la Mungu. Wachana na mambo ya Mungu na kutukana watu wa Mungu na kutukana watumishi wa Mungu, hata kama ni ya Catholic, usiseme father. Wachana na hiyo. Wachana na hao watu, wachana na watu wa Mungu, wachana na kanisa. Enda sema maneno yako huko huko ambaye haiko hapa. Usipate laana na kuchapwa na Mungu. Watu wengi wamechapwa kwa sababu hawajui, wanacheza na kanisa. Amen. Kuna mtu anasikiliza Injili? Unajua unaweza kosa kusikia hii kwa sababu si tamu. Unajua Injili si tamu. Hii si ile ya kupendeza ati haleluya, hii si tamu, no. Kwa hivyo unaweza kosa kufurahi. Unaweza kosa kufurahi na ni vizuri usifurahi. Manake pengine umekanyanga mahali ambaye Yesu anakuangalia. Sisi tunatafuta kwa nini tusibarikiwe, kwa nini tusifaulu? Ni kwa sababu kumbe tumeingia mahali pake. Kumbe tumejiingiza, tumekanyanga mahali Yesu hataki. Amen. Haleluya. Ehe. Kwa hivyo Binadamu kwa mara moja usahau, lakini ujue wakati unapojitayarisha kwenda kanisani, ujue ya kwamba unaenda mahali pa Yesu na si mahali pa kuchezewa. Si hapa peke yake, mahali inaitwa kanisa la Mungu kila mahali duniani. Usicheze na hiyo jina, ulete maneno yako huko, peleka huko maneno, lakini hapa kaa hapa kwa kanisani unatetemeka, maana ni ya Mungu, inaitwa kwa jina la Mungu. Amen. Kwa sababu hata ukipinga kanisa haitaisha. Unajua kanisa haishiagi. Hata ukiambia watu wote tokeni kwa hiyo kanisa, haishiagi, watatoka wengine wakuje. Haleluya. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni madhabahu ya Mungu. Hebu jaribu hata leo uambie watu wote msikuje kanisa Jumapili, utawaona wengi zaidi, watakuja zaidi. Kwa sababu ni ya Yesu, si ya mtu, ni yake, ni ya Mungu. Kwa hivyo mtu asikutishe ya kwamba utoke kanisani, watakuja wengi. Wakienda 10, 30 inakuja. Wakienda 50, 200 wanakuja. Wanaingia kwa sababu ya Mungu. Ni ya Mungu. Ni kanisa ya Mungu ambayo Mungu hutetea kanisa. Na kanisa ni wewe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu anakutetea mahali popote uendapo wewe, kwa sababu wewe ndio kanisa. Haleluya. Wewe ndio kanisa, atakutetea kwa kila jambo, na maadui zako wote wataanguka katika jina la Yesu Kristo. Wataanguka wanaosema wewe vibaya. Unaona vile anakusema vibaya? Yesu atageuza ile ulimi aseme vizuri juu yako, aseme uzuri wako. Atageuza kusema wewe ni mbaya, anageuza wewe unasema wewe ni mzuri, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe uko ndani ya Yesu. Atageuza ile laana na kulaani itakuwa ni baraka. Ataanza kukubariki badala ya laana. Hey, kuna mtu anasikia neno la Mungu? Hiyo laana ambayo anakulaani itageuka kuwa baraka, na yeye mwenyewe atatamka kwa kinywa chake kwamba wewe ni mzuri. Hata hiyo mchawi atasema wewe ni mtu wa Mungu. Hata hiyo mchawi atasema wewe ni mzuri. Atageuzwa kwa sababu atakuwa amepigwa na Yesu. Akasema yeye ni mtu wa Mungu. Wewe unaona mtu ambaye anafanya mtu kuokota makaratasi, wewe unaona hiyo mtu ni mzuri? Unapata mtoto wa mtu unamjua wewe, alikuwa mzuri, anasoma, mtu mzuri na familia yake, sasa anaokota makaratasi akibeba na kuongea barabarani. Hiyo mtu ni nani? Huyo mtu ni mzuri? Sema maadui zako wataanguka leo. Sema maadui yangu wataanguka kwa jina la Yesu. Tamka hiyo jambo kwa jina la Yesu. Wale ambao wananitakii vizuri waanguke saa hii kwa jina la Yesu. Weka kwa anga yako hiyo. We unakuta mtu aongee vizuri juu yako kwa sababu ni adui yako, na ukienda kuangalia hakuna kitu, hakuna chochote, anakuwekelea mambo, hataki uendelee, hataki hiyo familia kuendelea. Akisikia watoto waende shule ndio wanacheka, si unaona? Kwa jina la Yesu, saa hii kila adui ambaye ni yako, kila adui ambaye ni ya kanisa, waanze kuanguka dakika hii kwa jina la Yesu. Yesu aanze kukomboa watu wake kwa jina la Yesu. Watu waanze kuokolewa kwa jina la Yesu. Wacha Yesu atetee kanisa lake kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Kama vile alitetea kanisa kule Damaski, kule Jerusalem, na aanze kutetea watu wake saa hii katika jina la Yesu. Kila maadui na waasi wote wa kinyume na watu wa Mungu waanze kuanguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na msaada itoke juu kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa na nguvu sana, Paulo, akaguswa akawa sasa ni mwenye injili ambaye tunahubiri habari yake saa hii.
Akawa mtume mkubwa kuliko watume wengine. Maana aligeuzwa. Ile nia alikuwa naye mbaya akageuzwa na akawa na macho ya kuona. Zile maganda zilipoanguka akaona Yesu. Akaona ya kwamba kumbe kuna uzima ndani ya Yesu. Haleluya. Wacha vitu ambaye zinatufunga macho kwa leo ianguke. Wacha hizo vitu sianguke uone Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu wakati mwingine watu usahau ya kwamba tuna msaada kutoka juu. Elijah akaomba Mungu, akamwambia, mfungulie mtumishi wangu, ile mfanyikazi wake, kwa sababu alistuka alipoona wanajeshi wanakuja kuvamia. Akamwambia fungua macho yake ili aone wanajeshi yenye iko kwa anga. Mbingu zilikuja wenyewe kuja kuokoa watu wa Mungu wakati wa vita, wakati wa nabii Elijah. Yule mfanyikazi wake hakuwa anaona, lakini Elijah mtu wa Mungu aliona wanajeshi wamezingira kutoka juu, malaika kutoka juu kwa jeshi la mbinguni, maana kuna jeshi mbinguni, wamekuja na silaha. Akaomba Mungu asema, fungulie huyo macho aone. Alipofunguka macho akaona jeshi kubwa ambaye imelinda hawa, kwa sababu walishuka ili kulinda watu wa Mungu. Na hiyo wanajeshi hulinda watu wa Mungu, walishuka kulinda watu wa Mungu. Haleluya. Na akapiga ile maadui wakamaliza. Jeshi kutoka juu. Haleluya. Ulinzi kutoka juu. Itisha ulinzi kutoka juu wakati wewe uko na shida. Itisha Yesu ulinzi. Petro alipochomoa ile kisu yake akakata mtu masikio. Yesu akamwambia, rudisha hii mali imetoka. Nina majeshi kutoka mbinguni wanaweza kuja, nikitaka watakuja, jeshi kutoka juu. Rudisha hii. Ni lazima wewe ujue ya kwamba unalindwa na Mungu. Yesu anakulinda kwa sababu anakupenda, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, anakulinda kila wakati, anakulinda. Jeshi ya mbinguni anakulinda, ulalapo anakulinda. Achana mambo mingi, kwa jina la Yesu unalindwa. Ukiongea na Yesu anasikia. Haleluya. Naambia Yesu, mimi naenda safari, uniongoze nitafika salama. Ukifika unamwambia asante Yesu, nimefika. Haleluya. Kile chochote unafanyacho unamwambia Yesu ni asante kwa sababu wewe umenilinda. Na Yesu analinda watu wake, anakulinda wewe. Wacha nikukumbushe ya kwamba Yesu anakulinda wewe na anakupenda. Na kuna jeshi la mbinguni ambayo wako na silaha kuliko hii silaha ambayo tunajua. Haleluya. Kwa hivyo maadui wote leo wako ambayo wako kinyume na wewe wanashindwa saa hii katika jina la Yesu. Wameanza kuanguka saa hii katika jina la Yesu Kristo, na nguvu ya Mungu iliyo kuu sana iwapige katika jina la Yesu, na ianze kufunguka kwa jina la Yesu, na waanze kufunguka kwa jina la Yesu, na waanze kukubariki kwa jina la Yesu, na waanze kuona Yesu kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio neno la Mungu inasema, kila adui ambaye ako kinyume na kanisa, kila adui ambaye ako kinyume na wewe, anze kuona Yesu sasa. Haleluya. Basi alipofika akabatizwa, baada ya ile macho kuona, akabatizwa na akapewa chakula ale, kwa sababu angekula chakula, kwa sababu zile nguvu za radi iliyompiga hakuwa mtu kawaida, hata chakula hakuwa anakula, kwa sababu alikuwa analala aone. Kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu strong, aliaminiwa na serikali ya Warumi. Sasa yeye akawa mwanafunzi wa Yesu na akawa mitume ya Yesu. Sasa akawa adui Na wale watu. Sasa yeye akawa anashikwa na kufungwa kwa sababu Yesu alionekana ndani yake. Hata watu Jerusalem na Israeli mzima wakashangaa, ikiwa Paulo ndio ameanza kuhubiri Injili, imekuwaje? Walishangaa. Maandiko ukisoma hapo mahali tulikuwa tunasoma, walishangaa, imekuwaje Paulo tena ndio anaotetea Yesu na alikuwa anashika watu wa Yesu? Watu wakamshangaa. Lakini Paulo anajua ile kitu alikutana naye, alikutana na kitu hajawahi ona, alikutana na kitu kingine, akaenda kinyume na serikali. Yeye mwenyewe ndiye alijua. Alikutana na Yesu mwenyewe, akasikia sauti, akakutana na ile nguvu ambayo ilikuwa na nguvu nyingi sana. Akaanza kuhubiri Yesu Jerusalem, mpaka watu wengine walipomuona hawakuamini ya kwamba Yesu amemuokoa Paulo. Walikuwa bado wanatoroka. Akaambiwa na wale wengine akina Petro na Yohana, akawaambia na wengine, akawaambia pana, sasa huyu ni wetu, ni wa Yesu. Sasa huyo ameokolewa na Yesu. Alikutana na Yesu akienda Damaski, alikutana na mkombozi akienda Damaski, alikutana na mwenye kanisa akienda Damaski, katika jina la Yesu. Akaambia huyu ameokoka na tumempatiza, sasa ni mtu wetu. Akaanza kuhubiri Injili. Tumpe Yesu sadaka nzuri. Kwa hivyo wale ambaye wanawasa kukuchongea, anawasa kukuwekelea maneno, anawasa kukuangamiza, wakati anaenda kutafuta barua, anaenda kutafuta usaidizi mahali pengine ili wewe uangamie, anakuendea wapi sijui wapi. Kabla hajafanya hiyo kitu anaenda kutaka kufanya juu yako, kabla hajafika mahali wewe uko. Kwa sababu Paulo hakufika kanisani, alikutana na mwenye kanisa barabarani. Na hiyo adui yako atakutana na Yesu barabarani kabla afike mahali wewe. Kwa jina la Yesu anaenda kukutana naye. Wale ambao wanakuchongea na maadui wako yote, adui ya familia yako, adui ya watoto wako, adui yako wewe mwenyewe, wanaanguka kabla ya kufika mahali wewe uko. Wanaanguka kwa jina la Yesu. Wanaenda kuanguka kabla ya kufika. Anakutana na radi ambayo hajawahi ona, na nguvu ambayo hajawahi ona katika jina la Yesu. Anakutana na baba yako, anakutana na mkombozi wako Yesu. Anamwambia, mbona unanitesea mtoto wangu? Wewe unaniudhi, unanitesea mtoto wangu. Haleluya. Kabla ya ugonjwa kukuja, Yesu atapiga hiyo ugonjwa, hautakuwa mgonjwa kwa jina la Yesu. Kabla hiyo magonjwa kukuja, kabla haijakufikia, ameshamalizwa kwa jina la Yesu. Maadui ambayo wanatuchongea kwa sasa hivi hawezi kutufikia, watakutana na Yesu kwa barabara kabla hajafika mahali tuko. Kwa sababu sisi ni watu tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa sababu Yesu anatutetea, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Tuna kibali kuwa katika wana wa, kuitwa wana wa Mungu, kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo Baba yetu atatutetea kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa jina la Yesu mahali uliko, tusimame. Tunaenda kuomba kwa jina la Yesu. Nataka tuongee na Mungu, sababu Yesu ametukumbusha kwamba atatutetea wakati wa shida. Na ni wakati wa mtu kuongea na Yesu. Yeye ambaye ameleta neno hili, uongee naye juu ya shida yako, na atasikia saa hii, kwa sababu yeye ndiye ameleta hii neno. Haleluya. Kwa sababu Mungu ambaye anatutetea. Amen. Nataka tuombe kwa jina la Yesu.